Na leo mfahamu Andrew Jones, modo anayetembea na moyo wake kwenye begi. Matatizo ya moyo yalimwanza kama masara akiwa anafanya mazoezi. Hali ikawa inazidi kuwa mbaya mpaka kufikia hatua ya kutapika damu. Akapelekwa hospitali na kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza mirija maalum kwenye moyo wake na kuunganisha na moyo wa bandia aliyokuwa ameubeba kwenye begi. Baada ya kutembea na moyo kwenye begi kwa takriban miaka 3, muujiza mkubwa ukaja kutokea kwenye maisha yake. Eti unaambiwa kwa sasa anaendelea kudunda mitaani kama kawaida. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na mimi ni Amin Likonde. Inafahamika ya kwamba moyo ndiyo kiungo muhimu kuliko vyote katika mwili wa binadamu. Moyo unapoacha kufanya kazi yake ya kusukuma damu, huwezi kuendelea kabisa kuwa hai, na huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Yaani kiufupi unakufa. Inafahamika ya kwamba moyo wa binadamu unapatikana ndani ya kifua, huku wataalamu wa biolojia wanaita breastbone au sternum, upande wa kushoto kidogo ya kifua na katikati ya mapafu. Sasa hebu vuta picha, unakutana na binadamu ambaye moyo wake haupo tena kifuani au pale katikati ya mapafu, bali kwenye begi. Yaani bwana huyu anatembea na moyo wake kwenye begi, huku mwili wake ukiwa umetobolewa sehemu mbalimbali za mwili wake na kuunganishwa na mirija ambayo inaingia na kutoka kwenye moyo uliopo kwenye begi. Ama hakika hili ni jambo lisilowezekana kabisa. Naamini wewe unaisikiliza makala hii unakubaliana na mimi, si ndio? Basi kwa taarifa yako, jambo hilo la ajabu limewezekana kwa mwanamitindo mweusi mwenye asili ya nchini Nigeria anayefanya shughuli zake kule Connecticut nchini Marekani. Na huyu si mwingine bali ni Andrew Jones, wengine wanamuita AJ. Ama hakika imezoeleka ya kwamba matatizo ya moyo huwakumba zaidi watu wanene, watu wenye msongo wa mawazo na wale wenye matatizo mengine mengi ndani ya mwili. Na hapa wengi wanaamini kwamba mtu anayefanya mazoezi mazito mara kwa mara kamwe hawezi kupata matatizo ya moyo. Na pengine hata wewe unaamini hivyo. Huwezi kupata matatizo ya moyo kama unafanya mazoezi mara kwa mara. Na hata madaktari wengi wanashauri kwamba kufanya mazoezi mara kwa mara ni miongoni mwa njia sahihi zinazoweza kukuepusha na matatizo ya moyo. This is not the case kwa Andrew Jones. Tangu akiwa shule, jamaa huyu amekuwa ni mtu wa mazoezi na kushinda gym, akiweka sawa mwili wake na si tu kwa lengo la kuwavutia wasichana. Eti mwenyewe anaeleza ya kwamba mazoezi yamekuwa ni sehemu ya maisha yake tangu akiwa mdogo na kamwe hajawahi kuacha kufanya mazoezi. Mwenyewe anaeleza ya kwamba mazoezi yamekuwa ni sehemu ya maisha yake tangu akiwa mdogo na kamwe hajawahi kuacha kufanya mazoezi. Sasa kama ni hivyo, nini ambacho kilitokea mpaka Andrew Jones akajikuta akipata matatizo ya moyo ambayo yakamsababishia awe anatembea na moyo bandia kwenye begi? Ungana nami kwenye makala hii nikikuelezea jinsi mwamba huyu alivyopita kwenye bonde la mauti na hatimaye kufanikiwa kutoka akiwa salama salmini. Na hivi ndivyo jinsi tatizo lake lilivyoanza. Ilikuwa ni asubuhi kama kawaida yake. Andrew Jones aliyekuwa akiishi Farmington, Connecticut nchini Marekani, alikuwa akifanya mazoezi ya kukimbia ili tu kuweka mwili wake sawa. Kama ilivyoelezwa, mazoezi yalikuwa ni sehemu ya maisha yake. Kila asubuhi alikuwa akiwahi kuamka na kufanya mazoezi ya kukimbia. Bila shaka mazoezi haya yalimsaidia sana kwenye shughuli zake za uanamitindo. Bwana we, siku hiyo kuna jambo lilionekana tofauti kwenye mwili wake. Alipoanza kukimbia tu alijikuta akishindwa kupumua vizuri. Pumzi zikawa zinambana sana, ambapo mwenyewe anasema alihisi ni kama mapafu yake yamebadilika na kuwa sponji. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012. Licha ya mwili wake kukataa mazoezi, aliendelea kujilazimisha, lakini kadri alivyokuwa anazidi kukimbia ndivyo hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya. Ni hapo ndipo alipoamua kuacha kufanya mazoezi, akarudi nyumbani kwake na kumpigia simu daktari, ambapo alimueleza hali iliyomtokea na baadaye alipelekwa hospitali. Madaktari wakaanza kumfanyia uchunguzi wa kina, na ni hapo ndipo jambo baya sana kwake lilipogundulika. Alibainika kuwa na ugonjwa ambao kitaalamu huitwa cardiomyopathy.
Huu ni ugonjwa ambao unasababisha misuli iliyopo kwenye moyo kushindwa kufanya kazi yake ya kusukuma damu kama ilivyotakiwa, na hivyo damu kushindwa kufika kwenye viungo vingine muhimu ndani ya mwili wake. Ni ugonjwa huo huo ndio uliosababisha Andrew Jones ashindwe kupumua vizuri asubuhi hiyo alipokuwa mazoezini, kwa sababu damu haikuwa ikifika vizuri kwenye mapafu pamoja na kwenye viungo vingine ikiwemo ubongo. Mwenyewe anaeleza kwamba awali hakukubaliana na majibu aliyopewa hospitalini hapo. Iweje mtu anayefanya mazoezi tena kila siku eti akutwe na gonjwa kubwa la hatari kiasi hicho? Basi anazidi kueleza kwamba alihisi madaktari wamekosea na kumpa majibu ya mtu mwingine. Basi Bwana Wei alirudi nyumbani na kama kawaida yake, siku iliyofuatia aliendelea na ratiba zake za mazoezi, lakini hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi. Anaeleza kwamba alianza kupatwa na dalili za kutisha ikiwemo kutapika damu, kushindwa kupumua vizuri, mwili kukosa nguvu, na mwisho ikafikia hatua ya kwamba hakuwa tena na uwezo wa kusimama hata dakika 10. Baadaye akarudishwa tena hospitali. Kwa kuwa sasa hakuwa na ujanja, ilibidi arudishwe tena hospitali ambapo uchunguzi ulibaini ya kwamba jamaa amepatwa na shambulio la moyo na endapo hatofanyiwa upasuaji wa kupandikizwa moyo mwingine, basi itamlazimu jamaa huyu kufariki au kuaga dunia. Kutokana na hali yake kuwa mbaya, Andrew Jones anaeleza ya kwamba hakuwa na cha kufanya zaidi ya kukubaliana na kile ambacho madaktari walichokisema, kufanyiwa upasuaji na kupandikizwa moyo mwingine. Hata hivyo, changamoto nyingine kubwa ikaibuka. Hakukuwa na mtu wa kuchangia moyo au kitaalam heart donor kwa wakati huo. Inafahamika kwamba kila binadamu ana moyo mmoja. Ili utoe moyo wako na kumpa mwingine, maana yake ni kwamba lazima ufe. Sasa nani yupo tayari kutoa moyo wake kwa ajili ya kumpa Andrew Jones? Ama hakika hakuwepo. Basi hali hiyo ililazimu aingizwe kwenye orodha ya watu waliokuwa wanasubiri kupandikizwa moyo, yaani wazungu wanaita waiting list, ambao nao walikuwa ni wengi kwelikweli, huku wachangiaji wakiwa hakuna. Na hivi ndivyo jinsi alivyofanyiwa upasuaji mkubwa wa kuwekewa moyo wa bandia. Kwa kuwa moyo wake ulikwishafikia hatua ya mwisho kabisa, kama angeachwa maana yake ni kwamba angekufa muda mfupi baadaye. Andrew Jones hakuwa tayari kufa. Madaktari nao hawakuwa tayari kuona kijana huyo mtanashati akifa. Basi ni hapo ndipo wazo la kumpandikiza moyo wa bandia lilipokuja. Ilikuwa ni lazima apandikizwe moyo wa bandia ambao ataendelea kuishi nao wakati akisubiri apatikane mtu wa kumtolea moyo. Upasuaji wa kupandikiza moyo wa bandia nao ulionekana kuwa na changamoto kutokana na hali aliyokuwa nayo. Baada ya majadiliano marefu, madaktari wakakubaliana kwamba bwana huyu afanyiwe kitu ambacho kitaalamu hujulikana kama LVAD, yani Left Ventricular Assist Device. Baada ya majadiliano marefu, madaktari wakakubaliana ya kwamba bwana huyu afanyiwe kitu ambacho kitaalamu hujulikana kama LVAD Implant Surgery, yani Left Ventricular Assist Device. Huu ni upasuaji ambapo mgonjwa ambaye moyo wake hauwezi kufanya kazi huwekewa mirija kwenye chemba za kushoto za moyo wake ambayo hutolewa nje ya mwili na kuunganishwa na moyo wa bandia ambao huwekwa kwenye begi dogo maalum na kuunganishwa na kifaa ambacho kitaalamu huitwa pacemaker. Kifaa hiki husaidia kuendelea kusukuma damu mwili mzima kama ambavyo moyo hufanya, na mgonjwa anatakiwa kutembea na begi hili kwa siku zake zote za maisha yake mpaka hapo atakapopatikana mtu wa kutoa moyo wake ili apandikizwe. Hiki ndicho kilichotokea kwa Andrew Jones. Kifua chake kilipasuliwa na huku moyo wake ukafungwa mirija maalum ambayo ilitolewa mpaka nje na kuunganishwa na moyo huo wa bandia. Kwa kuwa kifaa cha pacemaker hutumia betri, ilikuwa ni lazima kila siku achaji kifaa hicho ili moyo wa bandia ufanye kazi, kama ambavyo watu wengi huchomeka simu zao kwenye chaja usiku wakati wa kulala na kuzichomoa asubuhi wakati wa kuamka. Basi Andrew Jones naye alikuwa na kibarua kizito cha kuchaji pacemaker yake kila inapofika jioni na kukaa kwenye chaji na begi lake mpaka kifaa hicho kijae chaji, yani full. Baada ya upasuaji huo, hali yake iliimarika, akatolewa hospitali na kurudi nyumbani. Na sasa ikawa muda wote yuko na kibegi chake mgongoni, huku ndani yake kikiwa na moyo wa bandia ambao ndio uliokuwa unamwezesha kuendelea kuwa hai. Kwa muda wa miaka miwili mfululizo alikuwa akiendelea kutembea na kibegi chake chenye moyo, huku usiku akichaji kwenye umeme kama watu wanavyochaji simu zao.
Kwa kuwa mazoezi yalishakuwa sehemu ya maisha yake, Andrew Jones alishauriana na madaktari wake na kuwauliza kama anaruhusiwa kuendelea na mazoezi. Akashauriwa kwamba anaweza kuendelea na mazoezi, ingawa sasa alitakiwa kuanza na mazoezi mepesi mpaka mwili utakapokaa sawa. Basi jamaa akawa anaendelea na tizi, akienda jimu huku mgongoni yupo na begi lake lenye moyo. Hakuwa akiona aibu kuvua fulana au shati na kubaki kifua wazi, kifua ambacho kilikuwa na mirija kadhaa iliyochomoza na kwenda mpaka kwenye begi lenye moyo. Basi bwana Wee akawa pia anaendelea na shughuli zake za uanamitindo, huku pia akipiga picha nyingi na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu akawa anashangaa. Na hatimaye sasa Mungu ametenda miujiza. Baada ya kuishi kwenye hali hiyo kwa takriban miaka 3 mfululizo, muujiza ulitokea kwenye maisha yake mnamo Septemba 20 mwaka 2016. Hiyo ilikuwa ni baada ya kupigiwa simu kutoka hospitalini na kutaarifiwa ya kwamba eti amepatikana mtu wa kuchangia moyo, hivyo ajiandae kwa ajili ya operation ya kupandikiza moyo. Mipango ilifanyika na hatimaye upasuaji ukafanyika kwa ukamilifu mkubwa. Andrew Jones akatolewa kile kifaa alichokuwa anakitumia na kupandikizwa moyo halisi wa binadamu, huku ule moyo wake uliokuwa umeharibika ukitolewa. Baada ya kufanikiwa kwa upasuaji huo, aliruhusiwa kutoka hospitali. Akawa anaendelea kujiuguza chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari na hatimaye akapona kabisa. Baada ya kupona alianza kurudi gym kama kawaida yake. Akawa anaendelea na ratiba zake za mazoezi, na mpaka makala haya yanaandaliwa afya yake imeimarika kabisa na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Ukimtazama huwezi kuamini kama amepitia mapito magumu kiasi hicho maishani mwake. Kitu pekee kilichosalia kwenye mwili wake ni makovu kadhaa ya upasuaji kwenye kifua chake na tumbo lake. Kwa sasa anaendelea na masomo katika chuo kikuu cha Connecticut, lakini kubwa kuliko yote, amefungua mfuko maalum uitwao Hearts at Large, ambao kazi yake kubwa ni kuwasaidia watu wenye matatizo ya moyo kama aliyokuwa nayo. Andrew Jones amekuwa balozi mzuri wa kuhamasisha watu wenye matatizo ya moyo kutokata tamaa maishani mwao, na badala yake waendelee kumwomba Mungu huku akizifukuzia ndoto zao. Katika akaunti yake ya Instagram, Andrew Jones tangu awali alikuwa akiposti picha za maendeleo yake kuanzia mwanzo mpaka pale alipokuja kufanyia upasuaji wa mwisho kabisa, na ameendelea kuposti ujumbe mbalimbali kwa kuwatia nguvu watu wale wanaopitia kipindi kigumu maishani mwao kwa sababu za maradhi ya moyo. Na huyo ndiye Andrew Jones, mwamba aliyepambana na maradhi ya moyo kwa kadri ya uwezo wake wote mpaka kufikia hatua ya kutembea na moyo bandia kwenye begi. Hii imeandaliwa kwako na Aziza Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.